Kusema kweli, mimi sikuwepo kwenye tukio. Mida ya saa 8 na dakika 29 nilipigiwa simu. Nilipigiwa simu, simu yangu haikupatikana, na aliyepiga simu akawapigia simu watu wengine ambao wananifahamu. Hao watu ambao walikuwa mwingine ni kijana wangu, walinifuata nyumbani kwangu. Kwa hiyo wakanieleza hii habari ya ajali kutokea. Kwa hiyo ndio nikaanza kufanya maandalizi ya kwenda kwenye eneo la tukio. Nimefika hapa mida ya saa 10 na tukaendelea kufanya jitihada za kuwaokoa hawa mpaka saa 12 ndo tumefanikiwa kuwatoa wote.
Mlikuta hali ipoje?
Tumefika, hali ilikuwa mbaya, walikuwepo viongozi hapa. Kwa hiyo sisi tukajiunga, tukaendelea kufanya hiyo jitihada. Na watu wale wa huduma ya kwanza wale nani ya zimamoto walikuwepo hapa na wao wakawa wanapambana. Kwa hiyo baadaye tukawatoa, mmoja akawa tayari ameshafariki. Wakati tunafika, mimi nimefika hapa, kwenye gari walikuwepo wawili, yule aliyefariki na huyu ambaye sasa ndio aliyekuwa anapiga simu, aliyekuwa anatoa taarifa, alikuwa kwenye gari humo humo.
Yuko ndani huko.
Yuko ndani na yeye hajaumia sana kwa wakati huo. Kwa hiyo alikuwa huku amebanwa huku sehemu za miguu na huku juu anaweza kuongea. Kwa hiyo alikuwa ameshikilia simu yake akawa ndo anafanya anasambaza hiyo taarifa ya ajali.
Bahati nzuri ulikuwa unamfahamu huyo mtu.
Namfahamu.
Sasa hivi anaendeleaje?
Namfahamu. Sasa hivi alipofikishwa hospitali ya mkoa alipewa dripu, maana alikuwa anasema alikuwa hajala tangia jana. Kwa hiyo sasa hivi nimepata taarifa, maana mimi niko hapa, waliokuwa wanamhudumia wamenipigia simu, wanasema wao wako nje, ila wakati wanatoka anaongea. Anaongea.
Kwa anaendelea vizuri.
Maana wanasubiria apimwe kama labda kuna sehemu imepata tatizo.
Anaitwa nani yeye?
Yeye anaitwa Faustini.
Faustini nani?
Anaitwa Faustini Nada.
Yeye alikuwa anatoka wapi kwenda wapi?
Yeye alikuwa anatoka Alosabida kwenda Arusha.
Aliomba kama lift.
Hapana.
Au ndo alikuwa anasafirisha mzigo? Aliyejeruhiwa.
Aliyejeruhiwa yule ni majeraha. Aliyefariki mimi simjui.
Ni mwanaume mwanamke?
Ni mwanaume. Maana tulipokuwa tumemtoa hapa ni mwanaume. Sio dereva. Dereva yuko naye yeye ameumia na yuko hospitalini.
Poleni sana. Wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Zakayo Ibrahimu.
Mkazi wa
Kwa sasa hivi mimi nimejenga pale kata ya Gehandu, kitongoji cha Gisamjanga na kijiji cha Ming'enyi.
Kwa majina yangu naitwa Victor Molel, ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Sigino Chini, mahali ambapo ajali zimekuwa zikitokea mara kwa mara. Kwa kweli tunashindwa kuelewa kwamba serikali ina mpango gani na eneo hili, kwa sababu tunajua kwamba serikali ina uwezo mkubwa sana wa kutekeleza au kutengeneza au kurekebisha eneo hili kwamba ili ajali zisiendelee kutokea. Nafikiri mwezi wa sita mwishoni hapa, kuna ajali nyingine ilitokea, na ile ajali ilipelekea kifo cha dereva na tingo kuwa majeruhi, lakini na mali za watu pia zikaharibika kama ambavyo mnaona zinavyoharibika mahali hapa. Na hii ajali ya kuamkia usiku wa leo imetokea majira ya saa 6. Saa 6 ile basi wananchi wakawa wamejitokeza kwa ajili ya kusaidia na kuokoa, lakini pamoja na hayo alifanikiwa kutoka dereva akiwa ni mzima, lakini ni majeruhi, amejeruhika. Na mtu mwingine ambaye anasadikika kwamba aliomba lifti kwenye gari hilo ndiye aliyefariki, lakini mtu mwingine ambaye alikuwa pamoja na dereva, maana kwenye gari walikuwepo watatu, yule naye ametoka ni mzima. Lakini changamoto ambayo ilijitokeza, kwanza nilishukuru jeshi la uokoaji kwamba lilifika kwa wakati kwa ajili ya kuokoa.
Lakini changamoto waliokuwa nayo lile jeshi la uokoaji ni changamoto ya vifaa, kwa sababu kama ajali ilitokea saa 6 na mtu mmoja akaokolewa saa 7, lakini mtu mwingine, watu hawa wengine, huyu majeruhi mwingine aliyekuwa kwenye gari na huyu aliyefariki wamekuja kuokolewa asubuhi, ndo wanafanikiwa kumtoa asubuhi, nafikiri majira karibia saa 12 ama saa 12 ndo anamtoa. Sasa tunaona ni masaa mangapi yamepita tangu ajali imetokea na hadi mtu anakuja kuokolewa. Ina maana kama kungekuwepo na kifo, yule mtu angeweza akafa, kwa sababu amekaa zaidi ya masaa 6 bila kupata msaada. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba serikali iangalie pia na jeshi la uokoaji kwamba wana wawezeshaje ili kwamba wawe na vifaa kwa ajili ya kusaidia. Lakini katika ajali hii vitu vingi vya watu vimepotea, kama mnavyoona gari limeharibika kabisa, lakini mazao ya watu ambayo ni mahindi na mbaazi na dengu vimechanganyika. Kwa hiyo ni mali za watu zimeharibika mahali hapa. Lakini changamoto nyingine, endapo serikali itatusikia na kurekebisha, itasaidia mambo mengi, kwa sababu ajali zitapungua mahali hapa, lakini pia mali za watu zitakuwa salama, kwa sababu kama sasa hivi mali hizi zinawekewa ulinzi. Ajali inapotokea tu mnajua kwamba sehemu nyingi sio binadamu wote ni wema, wengine wanasema kufa kufaana. Kwa hiyo inabidi mali za watu tuziwekee ulinzi, ambao unakuja unakuta mtu anapata hasara ya mali, lakini bado anakuja kugharamika tena kulipa ulinzi wa mali zake ambazo tayari zimeshaharibika. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali tusaidie, kwa sababu tuko tayari kutoa msaada na maelekezo yanayotakiwa ili kwamba kuondoa ajali hii.
Mara nyingi ajali zinatokea maeneo vipi? Usalama kama ulivyosema wa mali ambazo zinaharibikia maeneo haya?
Kwa kweli usalama wa mali tunajitahidi kupambana kuulinda, isipokuwa sasa taarifa unaweza ukapata labda kama hii taarifa ya ajali hii nimeipata nusu saa baada ya ajali kutokea. Sasa pale unakuta kwa watu ambao sio waaminifu, huenda wakawa wamewahi eneo la tukio kabla uongozi haujafika, basi wanaweza wakafanya mambo mengine ya vitu kama wizi hivi. Kwa hiyo changamoto inayotokea ndio hiyo. Ndio.
Kwa majina yangu naitwa Manfred Lala Sumaye, mwenyekiti wa kijiji cha Sigino. Ndugu waandishi wa habari, kwa kijiji cha Sigino ili tukio kwenye hii kona hii linatokea mara kwa mara na watu wengi wamepoteza maisha yao hapa, magari yamepotea, watu wamepata hasara ya kutosha. Na watu wanafahamu, TANROADS wanafahamu, jeshi la polisi linafahamu. Na sisi tumeshawaita waandishi wa habari mara nyingi hapa kuhusiana na majanga yanayotokea hapa. Sisi kama kijiji cha Sigino tulishaibua mradi wa zahanati kwa ajili ya kutatua hizi changamoto za ajali zinazotokea hapa Sigino. Lakini mpaka sasa kwa sababu ile eneo la zahanati haiwezi kutoa hizi huduma, wananchi wa Sigino wanapata changamoto ya kupeleka wa majeruhi hospitali ya mkoa na hospitali ya Mrara, jambo ambalo linawapa wakati mgumu. Na matukio yanapotokea, basi mali za watu tunabidi sisi kama viongozi kuhakikisha zile mali zinakuwa salama. Lakini la pili, serikali sijajua inategemea kufanya nini, kwa sababu watu wamepotea wengi, watu wamepoteza maisha yao, watu wamepoteza mali zao. Kwa mfano kama huyu unayemwona hapa leo, ajali iliyotokea usiku wa leo, amekufa mtu mmoja na watu wawili majeruhi wako hospitalini. Lakini gari ya mtu imeharibika iko hapa. Na huyu mtu analipa mapato serikalini, analipa kodi, lakini pia kuna mfanyabiashara ambaye mazao yake anasafirisha. Kutokana na hii kona ambayo inasababisha ajali, serikali ingetambua hii kona ikarekebisha, hizi ajali zisingekuwa za lazima. Kwa sababu ningeona hii kona, na sisi wananchi wa Sigino tuko tayari, hata kwa wale wananchi wetu ambao wako pembeni za barabara wako tayari kupisha barabara ili angalau ile kona iondolewe. Gari ikifeli kutoka Logia ikishuka, kama sio hii kona, yani hii tatizo singetokea ku ajali kutokea. Watu gari ingepita salama na mwendo ikaisha mbele ya safari. Lakini kutokana na hii kona, namna ya kupiga kona hapa inashindikana, gari inapinduka inaanguka. Sasa sisi tunaiagiza jeshi la polisi, tunaiagiza TANROADS basi watusaidie kuhakikisha hii kona inarekebishwa. Kama sivyo basi barabara nyingine iwezekane itengenezwe, kwa sababu changamoto ya kutengeneza barabara ni ndogo kuliko kupoteza hasara kubwa ya wananchi ambao wanaipoteza mali zao hapa, wanaopoteza hizo gari. Hizo gari zinaendelea kuleta kodi za serikali, mapato ya serikali yanaongezeka. Hawa wafanyabiashara pia wanalipa kodi, wanapozunguka basi uchumi wa nchi unapanda kwa kutokana na hao watu. Sasa ombi langu ni kwa watu wa TANROADS, hili jambo walione kuwa la muhimu sana. Hatujategemea kwamba wanategemea kupoteza maisha ya watu wangapi ili wao warizike kwamba hili jambo basi limefika mwisho. Mimi ningeona hatuna la lingine ambayo tunaweza kuzungumzia zaidi ya kusema hii kona ni sehemu ya tatizo.
Sasa siwezi kuzungumza zaidi kwa sababu tunaona mali za watu imepotea hapa, gari zimeharibika. Sasa tunapoongelea ajali hizi, sioni watu wa serikali wanataka kufikiri nini. Hii imetokea usiku saa 6 nadhani. Na kwa kuanguka kwake unakuta hapa sasa unaona mali za watu sasa hivi, huyu hawezi kutegemea tena kupata ile mahindi kama alivyokuwa ametegemea, na mahindi yake haitakuwa quality kwenye soko, kwenye kwenda kuuza soko, japo atalikusanya, lakini huyu mwenye gari tayari amepoteza mtaji wa kutosha. Yawezekana yuko kwenye mkopo wa serikali wa benki ili aweze kulipa kodi, alipe kulipa mkopo wake na aweze kufanya biashara na aweze kukidhi familia yake. Kwa hapa tumeshapoteza maisha ya mtu na uchumi wake umepotea.